Yaanza mazoezi ya kijeshi katika ukanda wa Arctic. Nini zaidi, endelea kuwa nami ni kujuze kwa undani kuhusiana na hili, kwa nini wameanza kufanya mazoezi katika ukanda huo. Naitwa Damu Hussein kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Vikosi vya Urusi vimeanza mazoezi makubwa kabisa ya kijeshi katika bahari ya Arctic kwa mujibu wa kamandi ya jeshi la majini la Urusi upande wa kaskazini. Mazoezi hayo yanajumuisha wanajeshi karibu 1800, manowari zipatazo 15 na ndege za kivita 40. Kulingana na kamandi hiyo, mazoezi hayo yana malengo ya kulinda usalama wa biashara za Urusi zinazopitia baharini pamoja na njia zake za majini kama ujio wa kaskazini upande wa mashariki. Mazoezi hayo yatahusisha pia majaribio ya mawasiliano kati ya vikosi vya angani, ardhini na vya majini. Vikosi vya NATO pia viliwahi kufanya mazoezi kama hayo katika ukanda wa Arctic baada ya Urusi kuivamia kikamilifu nchini Ukraine mwaka wa jana. Lakini pia Urusi chini ya uongozi wa Rais Vladimir Putin inaeleza kuwa juhudi pana za kufanya mkakati mkubwa kabisa wa kijeshi kuwahi kushuhudiwa katika eneo la Arctic tangu kusambaratika kwa muungano wa zamani wa Usovieti zitaanza kufanyika, na sasa rasmi wameshaanza kufanya mazoezi hayo. Karibu miongo mitatu tangu meli ya Lenin ilipoacha kutumika na kugeuzwa kuwa meli ya makumbusho na kivutio cha wageni, Urusi kwa mara nyingine tena imejenga meli mpya zinazoendeshwa na nishati ya nyuklia zinazotumika katika maeneo ya maji yaliyofunikwa na theluji. Meli ya Lenin ni alama ya fahari katika bahari ya Arctic ya enzi ya muungano wa Usovieti ambayo inapatikana hivi sasa katika mji wa Murmansk. Ni mabaki ya enzi ya vita baridi ambayo sasa ni makumbusho. Juhudi hizi ni sehemu ya mkakati wa Urusi kuwa na udhibiti katika eneo la kaskazini la dunia, huku ikipigania kuwa na ushawishi na mahasimu wake wa tangu jadi, Kanada, Marekani na Norway pamoja na Uchina. Mahojiano yaliyofanywa na maafisa wa jeshi na wachambuzi wa masuala ya kijeshi yamebaini kuwa harakati za Urusi ni kubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa tangu kuanza kwa muungano wa Usovieti mnamo mwaka 1991, na katika maeneo fulani utaipa Urusi uwezo mkubwa zaidi wa kijeshi kuliko iliyokuwa nao wakati huu. Utanuzi huo umeleta changamoto kubwa kifedha na kijiografia. Eneo la Arctic linakadiriwa kuwa na utajiri mkubwa zaidi wa mafuta na gesi kuliko hata Saudi Arabia na Urusi, ambapo imeng'amua kuweka alama ya wazi ya kijeshi katika eneo hilo. Historia inajirudia, alisema Vladimir Blinov, afisa anayewatembelea wageni katika meli ya Lenin iliyopewa jina la mwanaharakati wa mageuzi wa kikomunisti na rais wa kwanza wa nchi ya Urusi Vladimir Lenin. Akizungumza na kundi la wageni walioitembelea meli hiyo, Blinkov alisema wakati huo katika miaka 1950 ilikuwa kilele cha vita baridi na Marekani ilikuwa ikiongoza katika baadhi ya maeneo, lakini tuliwapikwa Marekani na kujenga meli ya kwanza duniani inayoendeshwa kwa kutumia nishati ya nyuklia, Lenin. Hadi leo hii inafanana, akasema afisa huyo. Lakini tutazame harakati za kijeshi zinazoongezeka chini ya Rais Vladimir Putin. Chini ya Rais Vladimir Putin, harakati zinazidi kuongezeka. Urusi inaharakisha kuzifungua tena kambi za kijeshi za angani na rada katika visiwa vilivyopo mbali kabisa katika eneo la Arctic na kujenga kambi mpya, huku ikidai kujiongeza karibu maili nusu milioni ya eneo hilo katika himaya yake. Mara kwa mara Urusi hutoa picha za wanajeshi wake wakifanya mazoezi wakiwa wamevalia mavazi meupe na wakishika mitutu ya bunduki. Kwa mujibu wa makadirio ya shirika la jiolojia la Marekani, eneo la Arctic lina utajiri wa mafuta na gesi sawa na thamani ya mapipa bilioni 412 ya mafuta, takribani asilimia 22 ya mafuta na gesi ambayo haijagunduliwa duniani kote. Bei za chini za mafuta na vikwazo vya mataifa ya magharibi vilivyowekewa Urusi kutokana na harakati zake nchini Ukraine ina maana miradi mipya katika bahari ya Arctic kwa sasa imekwamishwa, lakini utawala wa Kremlin unacheza mchezo wa muda mrefu. Hata hivyo, Urusi inajenga meli tatu mpya zinazotumiwa katika maeneo ya maji yaliyofunikwa na theluji zinazoendeshwa kwa kutumia nyuklia, ikiwa meli kubwa kabisa duniani kuimarisha idadi jumla ya meli zake 40, sita kati yao zikiwa na nyuklia. Hakuna nchi nyingine yenye meli nyingi za aina hii zinazotumiwa kusafirisha njia za bahari kwa njia ya meli za kijeshi na za kiraia.
Waziri wa ulinzi wa Marekani amelieleza harakati za Urusi katika eneo la Arctic kuwa ni uchokozi wa kuahidi kuandaa mkakati madhubuti wa Marekani kuikabili Urusi. Hata hivyo, waziri huyo amesema kwamba maslahi ya Marekani kuiacha sehemu yoyote ya ulimwengu kwa wengine, hali hii inamuweka rais wa Marekani katika mtanziko, akitaka kurejesha uhusiano wa kawaida na Urusi na kushirikiana na serikali mjini Moscow katika kuvimaliza vita vya Syria badala ya kutumbukia katika vita vya silaha katika eneo la Arctic. Ongezeko la shughuli za Urusi katika eneo la Arctic limezua wasiwasi katika maeneo mengine. Wanajeshi 300 wa Marekani waliwahi kupelekwa huko Norway kuhudumu kwa kipindi cha miezi 6, ikiwa ni mara kwanza kumalizika kwa vita kuu vya pili vya ulimwengu. Na baada ya Urusi kujitwalia eneo la Crimea mwaka 2014, jumuiya ya kujihami ya NATO ikafuatilia kwa karibu sana suala hili. Nchi sita wanachama wa jumuiya hiyo zilifanya luteka za kijeshi katika eneo la Arctic mwaka 2015. Hata hivyo, bado nchi za magharibi zinapambana kuona ni namna gani wataweza kuimaliza Urusi, lakini Urusi yenyewe bado inaonyesha iko ngangari katika mapambano, lakini pia katika kujiimarisha kijeshi. Ingawa wakati huu inaendelea na mapambano huko nchini Ukraine, lakini imechukua wanajeshi wake karibia 1800 na manowari hizo 15 na ndege za kivita 40 kuzipeleka katika bahari ya Arctic. Na lengo lao ni kwa ajili ya kutengeneza mahusiano katika vikosi vya angani, vikosi vya baharini na vile vya nchi kavu. Hii inatajwa miongoni mwa njia ambazo ni za mapambano katika uwanja wa vita. Wakati huu Urusi imegundua mambo mengi, hasa baada ya nyaraka za siri za Marekani kuvuja, na sasa nchi hiyo imepata pa kuanzia. Hata hivyo, nchi za magharibi sasa hivi zimekosa kuaminiana. Marekani ambayo ndiye kiongozi hasa wa NATO imeanza kuwaona wenzake kama waliohusika katika ubadhirifu wa kuzipoteza ama kuzivujisha nyaraka za siri ambazo zimevuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia wakati huu Lloyd Austin, waziri wa ulinzi wa Marekani, anataka kuionyesha dunia kwamba kilichotokea kitajulikana. Lakini sasa wengi wanatazama, je, ikiwa watu wa magharibi ndio waliovujisha nyaraka hizi itakuwaje wakati nchi hizo za magharibi ndio zinazoshirikiana zaidi na Marekani? Sasa wanaitupia lawama Urusi kwamba huenda ndio iliyoshiriki kuvujisha nyaraka hizo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini wakati huu wanaihusisha Urusi kutokana na ukweli kwamba ndio adui wao namba moja ulimwenguni. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein Chawia.